Ziko picha, nimeona picha pale ofisini kwangu natumiwa kila siku za namna ambavyo mkulima anapata hasara kwa mkonge wote kuishia kwenye jalala kule. Mchakataji yeye anahesabu meta tu, nimeshakuchakatia meta zako 20, unapata nini haimuhusu, na anakuchaji kulingana na alichokichakata. Lakini katika kilichochakatwa kinachoenda kwa mkulima ni nusu ya kile ambacho anapata kupaswa. Mkonge mwingine wote umeishia kule jalalani. Utaikuta hiyo hali Mwelia, utaikuta hiyo hali hapa Magunga, tutaikuta hiyo Kulasi tunakwenda, the situation is the same. Na inahitaji adjustment ndogo ya mitambo. Na hawa wana wataalamu wanajua wako. Engineer Kisaka ni mshauri na ni mtaalamu wa hali ya juu, amebobea. Kama kweli wakiwa serious kumtumia Engineer Kisaka katika kuwashauri masuala ya uboreshaji wa hii mitambo na wale mafundi wengine walionao kina Mzee Maganga kina nani, kama kweli wako serious, hali hii shida hii haipo, sababu mitambo hii tulionayo ndio mitambo ambayo unaikuta kwenye mashamba mengine haya. Au kuna mpango wa makusudi wa kuiburuzia serikali miguu kwenye progress ya kwenda kuzalisha tani 120,000? Kwa sababu ukishahujumu production umehujumu lengo la serikali kufikia huko, na tunajua kuna watu hawataki tufikie lengo hilo. Wakulima pengine wanahisi pengine wangesimamia wao wenyewe maslahi yao yangekuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni swala tu la kuwapa tu, bwana, sisi tumeshajua korona ya Magunga inatupa shilingi ngapi kwa mwezi, tupeni hiyo. Wakimaliza kulipa ile pesa inayodaiwa, makorona hao waachane nayo, wao wafanye vitu vingine. Tunatamani tuone uwekezaji wa block farm unafanywa na NSSF. Yaani NSSF leo ingekuwa imechukua block hii ya Magunga, inatoa huduma ya kulimia wakulima, kupandia wakulima, kusafishia na kutunza mpaka mwaka wa tatu ianze kuwakata wakati mchakato unaendelea. Yaani biashara za namna hiyo.